Huwezi kusema tu Samia miaka 5 tena. Kisiasa hapo unapigwa. Twendeni kwa vitendo, tunatakiwa tukahakikishe tunahamasisha watu kwenye daftari la kupiga kura, daftari la kudumu la kupiga kura. Tujipe, ndio lengo letu kubwa la kwanza kwa sasa. Awi? Jipigeni basi makofi. Lengo letu, na nitamuomba mkurugenzi, kila mtaa tukupe lengo la kujiandikisha. We mababa kama mama, kiongozi wa mtaa, simama mbele mwanzo kuhakikisha hawa wote wanakwenda kufanyaje? Kujiandikisha kwenye daftari la kudumu au kurekebisha taarifa zao. Tuhakikishe tunapita nyumba kwa nyumba. Kufanya kazi huwezi kufa hata siku moja. Hauwezi kufa mtu kwa sababu anafanya kazi. Na ukifanya kazi sana huwezi kulaumiwa. Watakuonea tu wivu, huyu mwenyekiti anachapa kazi. Lakini otherwise utafanya kazi vizuri. Twendeni. Ninyi mnajua tumetoka kwenye uchaguzi. Uongo kweli? Bado mna nguvu ile ari mliotumia kwenda kwenye nyumba kwa nyumba. Tunaanza zoezi hilo la kuisha taarifa zetu la daftari kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Niwaombe wenye viti Ilala tuongoze kwa nchi nzima. Jipigieni makofi. Ndipo rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan atasema hawa kweli wanatafsiri dhamira ya yale ambayo tuliyafanya. Tumefanya nini? Wao wanatafsiri kwenda kwenye kitendo. Hivi mimi nakujengea shule, nakuletea barabara, maji, alafu siku ya kujiandikisha umelala, maana yake ni nini? Wakati wa kujiandikisha kuisha taarifa zako ukilala, maana yake wewe unipendi, uniungi mkono. Kwa sababu siwezi kuchaguliwa bila kupigiwa nini? Kura. Hata ukiniambia nitakwenda kumhamasisha huyu mtu akapige kura, kama hukumhamasisha kwenda kujiandikisha, unamhamasishaje kwenda kupiga kura? Hivyo ni waombe wenye viti. Na tulishapanga mimi na mkurugenzi na timu, wakati wa hamasa tutapita mtaa kwa mtaa. Kama kupita mtaa kwa mtaa kutaua, basi tufie huko. Kama kupita mtaa kwa mtaa kuhamasisha watu kuhakikisha wanaenda kuuisha taarifa zao kutakufanya uvunjike mguu, basi bora uvunjikie huko. Kwa sababu ndio njia mojawapo ya kwanza ya kuhakikisha kwamba Samia mitano tena. Samia mitano tena haitakuwepo kama mimi na wewe hatutatoka makwetu tukaenda kuhamasisha watu wetu kwenda kuuisha taarifa zao kwa wale wenye sifa.